Halafu nyie wavulana mnakuja kuisha na visichana hivi hivi ndio mnazini navyo. Si mungetafuta watoto wa Ayubu? Eh?
Napata wapi?
Jina la tatu, Keren Hapu. Keren Hapu jina lake lilimaanisha pembe ya rangi.
Eh?
Ilikuwa ni pembe iliyokuwa ikitumika kunakshi majengo kipindi hicho.
Kama kwa
Pembe yenyewe haikuwa nzuri kwa sababu ilikuwa inaharibiwa na rangi, lakini uzuri wa huyu binti uliwakilishwa na jengo linavyokuwa zuri kutokana na ile pembe ilivyopaka ile rangi. Watu walipopita kwenye jengo wanasema, hili jengo lilipakwa na nini? Afundi alitumia ile pembe. Ndivyo ulivyokuwa uzuri wa binti wa Ayubu. Jina lake lilimaanisha pembe hiyo, japokuwa kwa yenyewe haikuwa namna hiyo. Sikiliza sasa nikwambie. Mwandishi mmoja wa kitabu cha uchambuzi wa Biblia kinaitwa Commentary on the Old Testament anawapamba hivi watoto wa Ayubu. Tena ngoja nikwambie, waandishi wengi wanasema mtoto wa tatu wa Ayubu alikuwa ndiye mzuri kuliko wote. Hapakuwa na mtu katika nchi ile aliyekuwa mzuri kama mtoto wa tatu wa Ayubu. Mpeni amina huyo mtoto. Vibinti vimechukia kusikia ipo mzuri kuvizidi.
Amen.
Alafu ninaona bwana, kuna wamama nao wamechukia eti kumbe kulikuwa kuna mtoto mzuri kuliko wa kwangu. Na wababa nao naona wamekasirika kabisa, walikuwa wanajua ile wa kwangu ndio mzuri, mahali itakuja. Hakuna, sio mzuri. Yaani wewe mvulana kama unajidai nako kamchumba kako eti ni kazuri, mpaka kanakwambia si uache kwaya tu. Kwa kuwa nakupenda wewe ni mzuri naacha. Hakuna alikuwepo mzuri kuliko wako kwa kwako.
Amen.
Sikiliza mwandishi anachosema. Anasema hivi: binti watatu wa Ayubu alikuwa mzuri kupita wote katika dunia ya kipindi kile, akiwa na uzuri wa kutosha na urefu sawia na unene sawia, alivutia muonekano. Unasikia? Hawa watatu walikuwa kama neema na sura na maumbo yao yalikuwa kile majina yao yalichomaanisha. Walionekana kwamba ilikuwa ni neema kutoka kwa Mungu kuwa na mabinti yao.
Amina.
Huyo ni mwandishi, sio maneno yangu.
Hakika.
Binti yako ni neema kutoka kwa Mungu au ni uchafu? We binti, we ni neema kutoka kwa Mungu. Wavulana wakisikia maneno yako ni neema kutoka kwa Mungu. Wakiona mavazi yako ni neema kutoka kwa Mungu. Wakiona unavyotembea, unavyojibu watu, unavyosalimu watu kwa nidhamu, unavyoonyesha watu nidhamu kwenye kuwasalimia. Wewe mama, binti yako umemsaidia kuwa neema kutoka kwa Mungu. Baba, umemsaidia binti yako, umekaa naye, ukamfundisha maneno, awe neema kutoka kwa Mungu.
Ninze ana kasoro.
Umeshamsaidia. Hata wewe mvulana au kamchumba kako, umeshakasaidia kawe ni neema kutoka kwa Mungu. Hapa alikuwepo mabinti ambao wakitembea mitaani wanaonekana kama neema kutoka kwa Mungu kwa uzuri wao. Sasa sikiliza wazazi, niwaambie, hatusomi popote Ayubu alipojivunia kuwa na mabinti wazuri kuliko wote duniani. Hata usipompa amina Ayubu, yeye akujivunia.
Amen.
Hatusomi popote kwamba Ayubu alijivunia uzuri wa mabinti zake. Mbona wewe unajivunia elimu ya watoto wako? Ayubu hakujivunia uzuri wa mabinti wako. Mbona wewe unajivunia nyumba yako nzuri? Nyumba yangu ndio nzuri kuliko ya wote hapa. Mbona wewe, wengine wanajivunia magari yao, wengine wanajivunia sababu ya kuwa na wake wazuri. Mke wangu ndio mzuri kuliko wote hapa, anafanana na mabinti wa Ayubu. Wengine wanajivuna, wanasema pesa zangu. Wengine wanajivuna sauti zao, mimi nisipokuwa kwenye kwaya hawawezi kuimba. Wewe walikuwepo wazuri. Mnasikia nyinyi wana kwaya? Mimi nikitoka kwenye kwaya hiyo kwaya itakufa. Nani amekwambia? Unajivunia sauti yako? Mimi nisipokuwepo kwenye darasa la lesoni, hiyo lesoni haichangiwi vizuri. Nani amekwambia? Nani amekwambia? Mimi nikitoka hii kazi itakufa. Nani amekwambia? Wengine wanajivunia sura zao, wamama wanajivunia nguo zao, Mabinti wanajivunia uzuri wao, wavulana wanajivunia nguvu zao, akina mama wanajivunia mavazi, wanafunzi wanaofaulu vizuri wanajivunia akili zao, wengine wanajivunia vyeo vyao, wamama wengine wanajivunia nywele zao nzuri, wengine wanajivunia rangi zao, washiriki wengine wanajivunia kuwa muda mrefu kanisani, wahubiri wengine wanajivunia karama yao ya kuhubiri. Hasha, mimi nisijivune kwa chochote, ila Yesu Kristo ndiye ainuliwe juu ya yote. Je, hili ndilo kusudi lako na wewe?
Amen. Ndio.
Sijivune kwa chochote, acha Yesu Kristo ainuliwe peke yake.
Amen. Amen. Amen.
Mbaraka wa kuishi tofauti na wengine. Mbaraka wa kuishi tofauti na wengine. Ayubu alipewa mbaraka wa kuishi tofauti na wengine. Katika mstari wa 16, mstari wa 16 na 17 anasema, kisha baada ya mambo hayo Ayubu akaishi miaka 140, naye akawaona wanawe na wana wa wanaye hata vizazi vinne. Basi Ayubu akafa mzee sana, mwenye kujawa siku. Kama ilivyokuwa tofauti kwa maadili na utakatifu miongoni mwa jamii iliyomzunguka Ayubu, kumbuka alikaa kwa mataifa, ndivyo Ayubu alivyotenda tofauti kwa watoto wake, na umri wake unathibitisha hilo. Baada ya mateso yake alifanya tofauti kwa watoto wake. Kuna jambo hapa limetajwa mstari wa 14 na wa 15, hebu tulirudie. Mstari wa 14, naomba nisome 15, soma pamoja na mimi 15. Kuna jambo limetajwa hapa. Katika nchi hiyo yote hawakuwepo wanawake waliokuwa wazuri kama hao wana wa Ayubu, na baba yao akawapa urithi kati ya ndugu zao wanaume. Baba yao akawapa urithi kati ya ndugu zao wanaume. Hivyo ndivyo Ayubu aliishi tofauti na wengine. Baba yao akawapa urithi kati ya ndugu zao wanaume. Hivyo ndivyo Ayubu aliishi tofauti na wengine. Kipindi hicho wanawake, mabinti, watoto wa kike walikuwa wapewi urithi, wa kiume ndio wanapewa urithi. Lakini hapa imeandikwa tofauti. Ayubu hakufuata mtindo huo, badala yake akawapa wanaume urithi na watoto wa kike akawapa, tofauti na mtindo wa kipindi hicho. Ayubu alikuwa tofauti. Maana imeandikwa, akamwita huyo wa kwanza jina lake Yemima, wa pili Kesia, na watatu Keren-Hapuki, na baba yao akawapa urithi kati ya ndugu zao wanaume. Mzee huyu wa imani hakubagua watoto, aliwapa urithi sawa watoto wa kiume bila kujali jinsia wala bila kujali umri. Katika kipindi hicho cha Biblia haikuwa hivyo. Ukisoma Hesabu 27 mstari wa kwanza hadi wa 11 inaonyesha kwamba waliotakiwa kupewa urithi ni watoto wa kiume. Kwa nini mzee huyu wa imani alifanya tofauti? Kwa nini mzee huyu wa imani, kwa nini alifanya tofauti? Hakuwapa urithi, akawapa urithi mpaka wanawake. Sikiliza, mwandishi mmoja anasema hivi, mzee anasema huu ulikuwa wakati wa awali kabisa kabla ya Torati ya Israeli kuwepo. Ni katika nchi ya Waarabu. Mzee huyu wa imani, mwandishi anasema Ayubu kwenye mabano, alifanya tofauti na wazee wengine kipindi hicho kwa kuwa alitaka wakwe zake watakaooa watoto wake waishi kwa hali nzuri. Hey, mnamsikia wenyewe wazee? Yaani aliangalia mapema kwamba watakaooa binti zangu waishi kwa hali nzuri, kwa na wenyewe nawapa urithi. Anasema mwandishi anaendelea sema hakutaka kupokea wala kuwatoza mahari wakwe zake, badala yake alitaka wakwe zake waishi kwa hali nzuri kutokana na mali yake aliyowagawia watoto wake. Nyinyi wazee mnasikia hilo? Huyo ni mzee wa imani. Sasa kama una imani kuliko Ayubu utasema kwamba aliwapa urithi, akasema watakao mabinti zangu hawa waishi vizuri na wenyewe. Sasa hii ni ajabu. Ikiwa mzee huyu wa imani aliyeishi miaka mingi sana kabla ya Torati kuwepo alijua kuwa mahari haina umuhimu kiroho. Hayo maneno nasema sio yangu, nimeyanukuu kwa waandishi. Alijua kuwa mahari haina umuhimu kiroho.
Hakutoza mahari kwa ajili ya mabinti zake. Inakuwaje leo Wakristo walioelimishwa vyema wanatilia mkazo swala zima la mahari siku hizi? Tujifunze tu kwa Ayubu. Sasa hii nisiikazie sana, lakini mnajua mwongozo wa kanisa la Waadventista wa Sabato unasema hivi: ni jambo la kusikitisha kwamba bado kuna Wakristo wanaoona kuwa desturi ya kale ya kulipa mahari ni njia ya kujipatia mali kwa kutumia watoto wao. Mahari kubwa sana hudaiwa kwa mtu anayetaka kuoa. Kwa hiyo tunawashauri, hiyo ni kanuni ya kanisa hiyo, Wakristo wote walio na nuru na kukomaa waache kudai mahari kwa ajili ya binti zao. Ayubu hakudai mahari. Sasa ushauri ni huu. Huu ni ushauri kutoka mimbara hii. Badala ya kupokea mahari kama Ayubu ambavyo hakupokea mahari, wapatie urithi watoto wako bila kuwabagua.
Amen.
Badala ya kusubiri mahari, wape elimu watoto wako. Badala ya kutaka mahari, waandalie maisha ya kesho watoto wako. Wape mtaji, wape mashamba, wagawie mifugo, wape viwanja, wape majengo, wape magari, wape biashara, wape ajira, wafundishe biashara, wape elimu ya ujasiriamali, wape taaluma, wape ujuzi, waelekeze tabia nzuri, wafundishe watoto wako mambo ya kiroho, warithishe kumjua Mungu tena.
Amen.
Ayubu ametufundisha. Unajua wazee wanakuwa wanapinga pinga mali, hawajui kinachotoka huko. Ayubu hakudai mali kwa watoto wake. Kama unalo fungu nionyeshe. Ila mimi nimemtafuta na kumtafiti na kujifunza kwamba kwa nini aliwapa urithi. Alitaka watoto wake watakapoolewa na pamoja na wakwe zake waishi vizuri. Umri wa ziada wa Ayubu. Umri wa ziada wa Ayubu umeandikwa fungu la 17 na 16 na 17, anasema mstari wa 16, kisha baada ya mambo hayo Ayubu akaishi miaka 140, naye akawaona wanawe na wana wa wanawe hata vizazi vinne. Basi Ayubu akafa mzee sana, mwenye kujua, mwenye kujawa na siku. Kuishi umri mrefu ni mibaraka kutoka kwa Bwana. Mateso ya Ayubu yalikoma akiwa na umri wa miaka 70. Sasa anaongezewa miaka mingine 140, na sasa anakufa akiwa na umri wa miaka 210. Kuthibitisha hili, Biblia inasema kisha baada ya mambo hayo Ayubu akaishi miaka 140, naye akawaona wanawe, wana wa wanawe hata vizazi vinne. Basi Ayubu akafa mzee sana, mwenye kujawa siku. Hizi ni kauli za Biblia kwa wazee wa imani. Ibrahimu na Isaka, Biblia inaandika walikufa wakiwa wazee, wameshiba siku. Hayo mafungu nayajua. Yusufu aliona hadi uzao wake hata vitukuu. Hayo mafungu nayajua. Na Yesu ataona uzao wake na kuishi muda mrefu. Wapendwa, kuona uzao wako na kuishi muda mrefu ni mibaraka kutoka kwa Mungu. Lakini huo sio mbaraka mkubwa kuliko yote. Upo mbaraka mkubwa kuliko yote, ni kuishi milele na Mungu.
Amen.
Ayubu aliamini na kutumaini kwamba hatimaye mtetezi wake atasimama. Lakini kumbuka, Ayubu alianza vizuri, katikati mambo yakaenda vibaya, lakini alimaliza vizuri.
Amen.
Wote tunajua mianzo yetu, wote tunajua maisha yetu sasa katikati hapa, lakini hatujui miisho yetu. Ayubu yeye aliishia tu kusema, ninajua mtetezi wangu yu hai na ya kuwa atasimama hatimaye juu ya nchi. Lakini alipogundua kwamba kuwaombea hawa marafiki zangu Bilidadi, Sofari, Elifazi wameniudhi, wamenikwaza, kuwaombea ndiyo suluhu ya matatizo yangu, kuwaombea ndiyo mambo yangu. Biblia inasema kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko alivyokuwa navyo kwanza, kwa sababu tu aliwaombea waliomuudhi. Aliwaombea waliomuudhi. Aliwaombea waliomuudhi. Aliwapenda waliomuudhi. Aliwajali waliomuudhi. Nikwambia hivi, duniani, humu duniani, watu wasiopendeka wataendelea kuongezeka. Watu wanaopendeka wanaendelea kupungua.
Watu wanaoudhi wanaendelea kuongezeka. Ukishindana nao unajiumiza moyo. Wapende wasiopendeka kwa neema ya Bwana.
Amen.
Ukiwaombea ndiyo njia ya kuchukua mibaraka na wewe. Ukiwaombea ndiyo njia ya kumfurahisha Mungu na wewe. Maana Ayubu alipowaombea, kumbe imeandikwa Ayubu alikuwa mwelekevu na mwenye kumcha Mungu, alikuwa hajamfurahisha Mungu kiwango cha kutosha. Lakini Biblia inasema alipowaombea wanaomuudhi, alipowaombea waliomuumiza moyo, anasema hapo akafikia kiwango cha juu cha kumfurahisha Mungu. Unahitaji na wewe kumfurahisha Mungu? Waombee wanaokuudhi. Muombee yule mama yule aliyekuudhi siku ile, muombee, muombee tu. Muombee yule aliyekusengenya kwamba umevaa nguo mbaya, muombee. Muombee yule aliyekuudhi siku ile, aliyekusema vibaya, muombee yule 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 aliyetembea na mke wako yule, muombee. Ni gumu, lakini muombee, ndio kumfurahisha Mungu kiwango cha juu. Yule aliyechukua mume wako, muombee tu. Muombee huyo mume wako anayekuudhi kila siku, muombee. Muombee tu huyo mke wako anayekuudhi kila siku, we muombee tu huyo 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 aliyeharibu uchumba wa watoto wako, muombee. Huyo aliyeharibu uchumba wenu, muombee. Huyo aliyefanya mkavunja uchumba, muombee. Huyo tu muombee. Je, una mtu mmoja anakuudhi? Mtu mmoja tu. Kumbe ukimuombea na ukamsamehe na ukampenda kwenye moyo, ndio kiwango cha juu cha kumfurahisha Mungu. Muombee. Una mtu mmoja anakuudhi, baba, una mtu mmoja anakuudhi, alidhulumu kiwanja chako, alidhulumu deni lako, huyo mtu alichukua shamba lako, huyo mtu mifugo yake ilikula mazao yako, ulilima kabustani kako, kuku zake wakaharibu kabisa, halafu hana mpango hata wa kuomba msamaha. Huyo una mmoja anayekuudhi hapa kanisani, kuna mshirika anakuudhi pale kanisani kwako, yule mshirika anakuudhi, yule jirani anakuudhi. Wewe muombee tu. Kama unataka mibaraka ya Mungu, wewe muombee tu, mmoja tu, muombee mmoja tu, au na wawili, muombee tu mmoja tu, muombee tu mmoja tu, wewe muombee tu mmoja. Je, unaye mmoja? Kwa kweli hata akipita huko nyuma ya nyumba, ukisikia sauti yake unajisikia vibaya. Muombee huyo, muombee. Ukimwombea huyo. Kisha Ayubu alipowaombea hao rafikize, ndipo Bwana akageuza uteka wake. Ukimwombea huyo utamfurahisha Mungu na huenda Mungu atabadilisha tatizo lako. Muombee tu mmoja. Unamjua mmoja?
Ndio.
Ndio. Na mimi namjua mmoja. Tena nawajua wawili. Tena nina watatu. Aha, nimewakumbuka. Wako wanne. Maana wabaya wanaendelea kuongezeka. Wako watano. Ya. Nitawaombea. Maana mimi ni mwanadamu, nitawaombea. Na wako tayari kuwaombea. Anayekuudhi, umpende asiyependeka. Yupo mmoja. Maana Ayubu alipowaombea, Bwana akabadilisha uteka wake. Muombee tu mmoja, mmoja, mmoja. Mimi nimeshawafikiria. Nitawaombea. Wewe unaye mmoja na wewe. Hebu mimi nitaimba wimbo namba 150. Usiimbe. Tafakari, ni nani anayeniudhi? Tafakari. Fikiria nani anakuudhi. Tafakari. Mmoja tu anayekuudhi, au wawili, au watatu, au wanne, au watano, lakini anakuudhi. Upendi hata kusikia sauti yake. Upendi. Anaudhi yule mtu na wala hana mpango wa kubadilika. Anaudhi na wala hana mpango wa kuja kuomba msamaha, lakini anaudhi. Mmoja. Mimi nitaimba wimbo namba 150, wewe usiimbe. Nitaimba beti la kwanza na la pili na chorus yake, I'm sorry. Beti la kwanza na chorus yake. Wewe usiimbe. Ukiweza kutafakari umfikirie anayekuudhi na kile alichokuudhi. Ukiweza kutafakari kwa kuomba kidogo, omba Mungu akuoneshe ni nani. Ukiweza kutafakari kama umeniangalia, wewe nisikilize tu kwa makini. Ukiweza kutafakari kwa kuinamisha uso kidogo, wewe inamisha uso. Lakini aingie akilini mwako anayekuudhi. Yule mama anayekuudhi, yule baba anayekuudhi, yule mzee, yule binti, yule jirani yako upande ule anayekuudhi, yule mjasiriamali mwenzako anakuudhi, amechukua deni lako siku nyingi na hataki kulipa, yule anakuudhi. Muombee tu. Nitaimba wimbo namba 150. Usiimbe. Endelea kumtafakari. Usiimbe. Endelea kumtafakari. Nikifika beti la pili, kama umempata, sikiliza, kama umepata jina lake, alafu unasema, Mungu, naomba neema yako iniwezeshe kumpenda huyu asiyependeka.
Unajua kabisa mimi mwenyewe siwezi nikampenda mpaka neema ya Mungu ingie ndani yangu, mpaka Mungu anitie nguvu, neema maalumu, Roho Mtakatifu aniwezeshe. Mungu, huyu mtu ananiudhi, simpendi, nimejitahidi kufanya wema kwake, lakini yeye haoni, anafanya tu mabaya. Naomba unisaidie nimpende kama alivyo. Ukimpata la kwanza, na ukiwa unahitaji neema ya Mungu ikutie nguvu, utasimama tu wewe mwenyewe uje hapa mbele. Utasimama tu uje mbele hapa. Utasimama uje mbele hapa. Wengine watakuja tukiwa beti la pili. Wengine watakuja tukiwa kwenye chorus. Wengine watakuja tukiwa beti la mwisho. Wengine watakuja tukija kwenye chorus ya mwisho. Wengine watakuja wakati tunaomba. Wengine sio lazima uje kama hakuna anayekuudhi. Sio lazima uje. Na kama yupo anayekuudhi na hutaki neema ya Mungu, sio lazima uje. Wewe mwenyewe utajua muda wa kuja. Ukianza kutembea kuja, ndipo utakuja unaimba taratibu. Usiimbe kwa sauti, maana mwingine atakuwa bado anatafakari. Usimvurugie tafakari yake. Wewe tembea taratibu, unaimba huo wimbo na wewe na ukiutafakari, kama utampata anayekuudhi. Hasha maneno mabaya yasitoke kinywani, moyo mwema uzuie ndimi zisichafuke. Nanyi pendeni, asema Yesu, kama mwanzo alivyotupenda. Nanyi pendeni, asema Yesu, wanatiini amri. Pendoni mtakatifu, urafiki mzuri, visiharibike mara kwa kunena vibaya. Nanyi pendeni, asema Yesu, kama mwanzo alivyotupenda. Nanyi pendeni, asema Yesu, wanatiini amri. Tusinene kwa hasira, inazaa huzuni. Pendo lako e Mwokozi inatosha tushinde. Nanyi pendeni, asema Yesu, kama mwanzo alivyotupenda. Nanyi pendeni, asema Yesu, wanatiini amri. Tusinene kwa hasira, inazaa huzuni. Pendo lako e Mwokozi linatosha tushinde. Nanyi pendeni, asema Yesu, kama mwanzo alivyotupenda. Nanyi pendeni, asema Yesu, wanatiini amri. Kuna watu watabatizwa kesho. Utabatizwaje wakati bado hujampenda asiyependeka? Utabatizwaje? Utaokolewaje na hiyo dhambi wakati bado hujampenda asiyependeka? Ayubu alipowapenda wasiopendeka, ndipo Bwana akabadilisha mateso yake. Na wewe kama unataka Mungu akupokee kabla ya ubatizo, mpende asiyependeka. Kama upo unahitaji kubatizwa kesho, ulishajitoa au hujajitoa, ndio mara ya kwanza unasema kabla sijabatizwa, hii dhambi Mungu anisamehe, hii dhambi Mungu aniwezeshe, anipe neema niwapende wasiopendeka. Naimba beti moja na chorus na kanisa lote litaimba. Piga hatua uje hapa mbele upate ombi maalum. Na nitamkaribisha mchungaji John, ataombea ombi special kwa waliojitoa ubatizo. Mungu awasaidie wapende wasiopendeka tangu sasa kabla hawajabatizwa. Kama upo miongoni mwetu unayetarajia kubatizwa kesho, Ulishajitoa au hujajitoa? Napoimba beti hili, piga hatua uje hapa mbele kwamba Mungu niwezeshe kuwapenda wasiopendeka kabla sijazamishwa kwenye maji mengi, ili unikubali. Kumbe ndivyo Ayubu alivyofanya na akabarikiwa. Usisubiri kuhamasishwa. Wewe beti tu likianza, kama unahitaji lako hilo la kupata neema ya Mungu na hujabatizwa, ongeza hatua uje hapa mbele kwenye hizi ngazi. Asha maneno mabaya yasitoke kinywani, moyo mwema uzuie, ndimi zisichafuke. Nanyi pendeni, asema Yesu, kama mwanzo alivyotupenda. Nanyi pendeni, asema Yesu, wanatiini amri. Pendo ni mtakatifu, urafiki mzuri, visiharibike mara kwa kunena vibaya. Nanyi pendeni, asema Yesu, wanatiini amri. Oh, nanyi pendeni, asema Yesu, wanatiini amri. Tusinene kwa hasira, inazaa huzuni. Pendo lako e Mwokozi linatosha tushinde. Nanyi pendeni, asema Yesu, kama mwanzo.